Ili kuweka misingi kuwepo na mikataba ya uendelezaji na uboreshaji wa uendeshaji wa bandari nchini, kuna wanasiasa wametumia mwanya huo kutoa lugha na maneno ya ubaguzi wa wazi wazi kabisa. Kupitia kile alichokiita ni mkutano na waandishi wa habari na kimefanyika usiku wa manane na katika video fupi fupi, video clip ambavyo imesambaa mitandaoni, kiongozi mmoja mkubwa tu wa chama cha siasa amesikika waziwazi akitoa kauli za ubaguzi dhidi ya Watanzania wanaotokea Zanzibar, tena akiwalenga watu kwa majina na nafasi zao wanazozitumikia katika uongozi. Tunajua kuwa pia wapo wafuasi wake wengine wachache, maana wengi wameonyesha kutokubaliana na ubaguzi wake. Nao wameandika maneno yenye vimelea hivyo hivyo vya kuwabagua Watanzania kwa misingi ya maneno wanayo, kwa msingi wa maneno yaliyotokea. Waheshimiwa Watanzania na wananchi mnaonisikiliza, kauli hiyo ilitolewa na kiongozi huyu na kisha kufuatiwa na wafuasi wake wachache wakiwemo baadhi ya viongozi wenzake. Inastahili kukemewa, kulaaniwa na kupingwa kwa nguvu zote kadri inavyowezekana. Wazungu wanasema condemn in the strongest possible means. Na kila Mtanzania mwenye mapenzi mema kwa ajili ya kulinda utafiti wetu ambao umekuwa unaendelea kuwa mojawapo ya nguzo imara za amani na utulivu tulionao wa Tanzania, ambao ni vyenzo muhimu sana na nyenzo muhimu sana katika shughuli za maendeleo ya nchi na ustawi wa wananchi wake wa Tanzania. Kauli ya ubaguzi zilizotolewa na zile ambazo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizikemea, kuzipinga na kuzilaani vikali akiwa hai na hata leo anapoendelea kuishi kupitia kauli zake, mabadiliko, maandiko yake na hata vitendo vyake tuliviona kwa njia ya maendeleo ya teknolojia, hasa maendeleo ya sayansi na teknolojia, hususan kwenye mawasiliano na habari. Mwalimu Nyerere hakuishia tu kuvikemea na kuvipinga na kuvilaani vikali vimelea vyote vya aina zote za ubaguzi, bali pia alituasa na kutuhusia sana kuwaepuka watu wa namna hiyo kama ugonjwa wa ukoma. Waheshimiwa waandishi wa habari na wananchi, ukimsikiliza vizuri Mwalimu Nyerere katika mausia yake na kutuhusia kujenga na kuwaepuka watu wanaojitambulisha kwa ubaguzi, kuwabagua wengine na kugeuza ubaguzi kuwa ndiyo njia katika kupinga, kukosoa jambo, kushauri na kurekebisha. Mwalimu anasema wazi kuwa akishakuwa na dhambi hiyo kamwe hawezi kuiacha. Hawezi kuiacha dhambi ya ubaguzi. Ukishakuwa nayo ni ngumu kuiacha. Ni katika msingi huo huo sisi vijana wa mkoa wa Njombe tunasema wazi kuwa ukimsikia mtu anatoa kauli ya ubaguzi kama alivyofanya huyo kiongozi wa chama na wafuasi wake wachache akizungumzia Uzanzibari, basi ujue akilini, mawazoni na mwilini pia lazima abebe ubaguzi wa dini, kabila, rangi na hata ukanda, kwa sababu nyama ya ubaguzi huwa ni moja, ila kunakuwa na nyama kama steak, lakini mifupa imechanganyikana na utumbo na vitu vingine, lakini ubaguzi ni mmoja. Nyama ya ubaguzi ni moja, lakini aina za nyama ni tofauti tofauti. Kwa hivyo huyo bwana ametuonyesha rangi zake halisi ambazo ametuhumiwa nazo kwa muda mrefu kuwa ndo msingi wa kuanzisha chama chake. Lakini vile vile tukihitimisha hayo yote, sisi vijana tumezichukia kauli hizo za ubaguzi kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu si kwamba zimedhihirisha rangi halisi ya kiongozi huyo na wafuasi wachache wa chama chake na viongozi wake wachache, bali pia tunajaribu kuangalia mbele zaidi na kuwa zimefunua jambo kubwa ambalo hatukuwa tunajua kabla. Ni muhimu sasa tuanze kujua ujasiri wa ubaguzi huo unasukumwa na kitu gani, kwa sababu ubaguzi kitu ambacho lazima kiwe na kitu ambacho kinakisukuma. Kwa sisi kama vijana tunatamani tujue Ubaguzi huu unasukumwa na kitu gani? Msisahau kuwa katika mjadala huo kulikuwa na vita kubwa ya kiuchumi. Si mataifa yote au nchi zote zingependa kuona nchi yetu ikifanikisha miradi mikubwa ya kimaendeleo kama huo mradi wa bandari na miradi mingine mikubwa ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu. Watu wako wenzetu wanaotumiwa na wanatumika dhidi ya nchi yetu na utaifa wetu. Hilo ni hatari sana. Ni hatari sana. Tunaomba mamlaka na vyombo viwe macho kuchukua hatua za haraka kabla hii mbegu inayotaka kupandwa, tunaposema mbegu tunazungumzia mbegu ya ubaguzi, inavyotaka kupandwa haijapandwa wala kumea. Tupinge, tukemee na kulaani vikali, vile vile kuchukua hatua dhidi ya dalili hizo za ufitinishi na ukaburu. Maana pia Mwalimu Nyerere aliwahi kututahadharisha kuwa ukaburu sio rangi. Ukaburu sio rangi, na sio rangi ya mtu tu, bali ni fikra, kauli na matendo kama hayo tuliyoyaona na kuyasikia.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.